Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, leo tena ni siku nyingine tumekutana katika elimu mbalimbali za darasa zinazohusiana na masuala ya tiba. Leo tutakuwa katika kile kitabu cha Abjadi. Tutaangalia elimu ya Abjadi kwa wale ambao ndio subscriber wapya au wale wanaofuatilia katika vipindi hivi. Kuna elimu nyingi, lakini ipo elimu inaitwa elimu ya Abjadi. Kwa wale wenye imani ya Kiislamu nafikiri watakuwa wanaifahamu au wameshawahi kusikia kitu kinachoitwa Abjadi. Kifupi, Abjadi ni zile herufi zilizoiunda Qur'an, kitabu cha Qur'ani chenye sura 114 na aya zaidi ya 6,000. Sasa zile herufi moja moja zile, yani alifu, b, t mpaka ye, hizo ndizo zinaitwa abjadi. Sasa abjadi ina kazi nyingi, au hizo herufi, katika kila herufi kuna kazi mbalimbali zinafanywa. Kuna kazi mbalimbali kama vile kuvuta, kuadhibu, kutengeneza, kuvumbua, kufichua, na mambo mengine mengi sana. Ukibobea katika elimu ya abjadi una uwezo wa kufanya jambo lolote, ima kuvuta riziki, kumvuta mtu, kwa namna yote unayoitaka. Kuna majambo mengi. Sasa leo nimekuwa nikitoa darasa za elimu hii, lakini kuna bwana mmoja kila nilikuwa nikitoa darasa anakuja na comment kwamba she, tunaomba part 2 ya herufi Z. Sasa kwa bahati mbaya na mimi nilikuwa binadamu, nimeshapitiwa, nikajua herufi hii nimeshaimaliza. Kumbe kweli tulitoa clip namba 1 tukaelezana habari zake, lakini hazikuisha, na nikawa nimeahidi nitatoa clip namba 2, lakini kwa bahati mbaya ndo nikawa nimekwenda paka herufi nyingine ambayo ni ya re. No, herufi ya sini kabla hatujamalizia herufi ya Z. Sasa leo tutakwenda kuangalia katika faida za herufi ya Z ambayo tuliangalia katika kipindi kilichopita, ni namna gani mtu anaweza akafahamu elimu nyingi zilizofichikana. Katika hii dunia kuna elimu nyingi ambazo zimefichwa. Kuna elimu zingine ambazo hujawahi hata kuzisikia, lakini zilikuwepo au zimeshafichwa. Sasa kuna namna ya kuzivumbua elimu hizo na ukawa ni mwenye kufahamu. Ndio ile mtu unakuta ni mtu mwenye ana elimu nyingi au anaongea lugha nyingi mpaka unashangaa huyu bwana inakuwaje, mbona amesomea wapi? Kuna baadhi ya vitu tu ukivifanya mambo yanakaa vizuri. Kuna namna ya kumwomba Mungu kupitia herufi ya Z akaweza kukuletea mahudamu wakakufundisha elimu zilizofichikana. Sasa kuna namna gani tulishafundishana? Ukifuatilia clip ya herufi Z ya kwanza tulifundishana kipengele hicho, lakini pia tukafundishana kupata namna gani mtu anaweza kupata heshima kubwa kwa watu, na tukasema kwamba katika kupata heshima kubwa ni jambo ambalo kila mwanadamu analitamani, kwa sababu mwanadamu anapenda kusifiwa, anapenda kunyenyekewa, anapenda aonekane bora zaidi, hata kama sio zaidi ya wote, lakini anapenda na yeye miongoni mwa wale watu bora. Sasa tulielekezana katika part 1 ya herufi Z. Kama utakuwa unatamani kufuatilia namna gani unaweza ukapata heshima wewe katika jamii yako, katika familia, katika kazi zako, katika ofisini kwenu, kuna namna ya kufanya na mambo yakakaa vizuri. Sasa leo tutakwenda kuangalia vipengele vilivyobaki. Kuna kipengele cha namna gani kupitia herufi Z unaweza ukavuta mvua. Leo tutaanzia hapo, lakini pia tutakwenda kuangalia namna ya kuongeza baraka katika kipato. Yaani mtu anapata lakini kinatosheleza tu katika mahitaji. Sasa kuna ile namna ya kupata na ukapata kile cha kuweka akiba ili mambo yaende vizuri. Lakini pia kuongeza baraka kuna faida nyingi, ndiko kunako kukaribisha katika utajiri wa kifedha. Tutaangalia katika namna gani ya kufanya, lakini pia tutaangalia namna ya kujikinga na wanyama pori unapokuwa katika mizunguko yako labda porini au uko safarini, utakutana na kina simba, kina chui, duma, tembo.
Sasa ukitaka wanyama wasikuzuru, tutakuelekeza namna ya kufanya katika chaneli hii hapa hapa, usiondoke, twende sambamba katika darasa la leo. Sasa kabla sijakwenda kwenye darasa leo bwana, nina habari njema kwa wewe subscriber mpya au yule ambaye ni mtu ameanza kunifuatilia katika siku za karibuni na unatamani kumiliki baadhi ya vitabu vya elimu ya tiba. Najua wengi walionifuatilia kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu wameshakuwa wanamiliki vitabu vyangu, na unapomiliki kitabu changu kinakuwa ni dira ya kukuongoza katika majambo yako mengi. Kama ni upande wa dua utakuwa umeshaongozwa kwa kutosha na ukatatua changamoto za kutosha, na kama ni upande wa mitishamba pia utakuwa umeshaongozwa vya kutosha. Sasa wale ambao ni wanaomiliki vitabu vyangu kadhaa au vyote, hii haiwahusu. Lakini hii itawahusu wale subscriber wapya na wale ambao wanatamani kumiliki vitabu vya elimu ya tiba. Nimekuwa nikitoa ofa mara kwa mara. Lengo nini? Lengo ni kusaidia na watu, hii elimu iwafikie watu kwa wepesi ili waweze kujisaidia na kujigomboa katika matatizo endapo tu kama watayafanyia kazi yale tunayokuwa tumeelekezana. Sasa ofa ni ya kupata vitabu. Ofa hii inahusisha kupata vitabu, lakini ofa hii imekuja katika staili tofauti. Naomba unisikilize. Nimekuwa nikitoa ofa ya vitabu vyote, lakini kwa sasa vitabu vitatoka ni vyote, lakini vimegawanywa katika makundi mawili. Tumegawanya makundi mawili vitabu kwa sababu tumegundua kuna watu wanakuwa wanahitaji vitabu, lakini kuna baadhi ya vitabu hata wakivipokea hawavifanyii kazi. Kwa mfano, wale wasiokuwa na imani ya dini ya Kiislamu wamekuwa wakipokea vitabu vya dua na hawavifanyii kazi kwa sababu inakuwa ni nje na imani yao na hawawezi kuvitumia kabisa. Wanaishia kutumia vile vya mitishamba, lakini pia wanakuwa tayari wameshalipia kulingana na gharama zilizotajwa. Sasa ofa ipo hivi, vitabu vipo 10 lakini vimegawanywa makundi mawili. Kundi la kwanza ni vitabu vya elimu ya mitishamba. Hivi ni vitabu ambavyo utavipata kuanzia kile cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2 na namba 3. Alafu utapata kitabu cha tiba mbadala, nacho hichi ni huwa ni cha mitishamba. Alafu mwisho utapata kitabu cha ulimwengu wa majini na vituko vyao. Vitabu hivi nilivyovitaja mpaka hapo thamani yake ni shilingi 73,000 kama utanunua kitabu kimoja kimoja. Lakini leo utavipata kwa kulipia shilingi 20,000. Yaani ukivitaji vitabu vitano nilivyovitaja hapa utalipia shilingi 20,000 badala ya shilingi 73,000 ambayo ndio bei yake rasmi. Hichi kitabu cha ulimwengu wa majini na vituko vyao chenyewe hakihusishi imani ya mtu yoyote. Yoyote anaweza akakitumia, akiwa Muislamu, akiwa Mkristo, akiwa mpagani, akiwa imani yoyote ile anaweza akakitumia kwa sababu hakijachagua imani ya mtu. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza. Kwa ukihitaji vitabu vya elimu ya mitishamba utatumia vitabu vitano kikiwemo na hichi cha ulimwengu wa majini na vituko vyao. Uende ukasome maisha ya majini, wanaishije, kwa nini wanawaingia watu, kwa nini wanawatesa na vitu vingine, na mpaka ya kumtumikisha jini. Kama hujawahi kuisikia hiyo elimu, ipo ndani ya kitabu hicho. Unaweza ukamwita ukamwagiza akaenda akafanya mambo unayoyahitaji wewe, lakini katika njia zilizo sawa. Usije ukafanya kwa dhuluma, itakugharimu. Nimeelekeza vitu vyote hivyo katika kitabu hicho. Unalipia shilingi 20,000. Hii ni ofa, ni bei ya ofa. Kundi la pili ni vitabu vya elimu ya dua. Hivi utapata ni vile ambavyo kuna maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi ya katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hivi vipo viwili, kuna namba 1 na namba 2. Alafu kuna kitabu cha elimu ya Barati, yale majina 28 ya Barati. Hapo kuna namba 1 na namba 2. Alafu kuna elimu ya Abjad, kitabu cha Abjad ambacho ndio somo letu tutaliangalia leo. Alafu na ulimwengu wa majini na vituko vyao. Sasa hivi vitabu Vina thamani ya zaidi ya 90,000. Hivi vitabu nimekutajia, lakini na vyenyewe utalipia shilingi 20,000. Utalipia na vyenyewe shilingi 20,000 ukivihitaji. Kama wewe unapenda ni mpenzi wa dua tu, hutaki mitishamba, utaingia kwenye kundi la pili. Alafu utalipia 20,000, utatumia vitabu vyote nilivyovitaja hapo ambavyo vitakuwa jumla yake ni vitabu 1, 2, 3, 4, 5, vitakuwa 6. Upande huu vitakuwa vitabu 6, upande wa kwanza utakuwa vitabu 5. Kwa hiyo hivi ni kwa yule ambaye anatamani kumiliki vitabu vya elimu ya dua, atapata vitabu 6 na atalipia shilingi 20,000. Sasa namna ya kuvipata ipo hivi. Ukiwa unahitaji ofa labda ni kwa ajili ya vitabu vya mitishamba, utalipia 20,000, kisha utatuma pesa kwenda namba mojawapo katika hizo tatu. Kisha utascreenshot muamala wako au utaupiga picha muamala huo, kisha utanitumia WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo tatu zinazoonekana mkono wako wa kushoto. Baada ya kupiga picha na kutuma muamala huo, utaandika ofa ya vitabu vya mitishamba. Ukiandika tu hivyo, basi mimi nitatuma vitabu vinavyozungumzia elimu ya mitishamba tu kama nilivyovitaja hapo. Na ukihitaji vya dua utalipia 20,000 hiyo hiyo, alafu uta screenshot muamala, utaupiga picha, utanitumia kupitia namba yangu ya WhatsApp mojawapo katika hizo tatu, zote zipo WhatsApp. Kisha utaandika ofa ya vitabu vya dua, kisha mimi nitakutumia vitabu vya dua. Na ukivihitaji vyote, yani unataka vitabu vyote 10, kwa unataka huku na huku kote unataka, inatakiwa ulipie shilingi 40,000, ambapo utasema ofa ya vitabu vyote baada ya kuscreenshot muamala wako na kuupiga picha, kisha utanitumia, alafu utaandika ofa ya vitabu vyote. Kisha baada ya hapo utatumiwa vitabu vyako ndani ya dakika 30 kwa njia ya WhatsApp, au kama unatumia email tutakutumia kwa email. Ukishavipokea vitabu hivi, kuna njia mbili za kuvisoma. Njia ya kwanza, unaweza ukavisoma kupitia simu yako ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, ukiwa kitandani, ukiwa kwenye kochi, ukiwa umekaa ndani ya basi, unaweza ukasoma vizuri tu na kitabu kikaeleweka. Njia ya pili ni kwenda stationery na kukiprint hicho kitabu ukapata nakala ya kushika kwa mkono. Hiyo ni kwa ajili ya akiba yako tena baadaye, au familia na wenyewe wasome. Kwa hizo ndo taratibu za kuvipata vitabu hivyo kwa njia ya ofa. Sasa ofa hii madhumuni yake ni kwenda kuelekea katika siku ya maadhimisho ya kibiashara ya Sabasaba Day. Sasa ofa hii inaanza tarehe 5 mwezi wa 7 na mwisho ni tarehe 8. Kwa hiyo itakuwa na siku tatu tu, tarehe 5 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 7. Zikishapita siku hizo, basi hiyo ofa usiitafute kwa sababu itakuwa imekwisha muda wake, kwa hiyo hautaweza kupata vitabu hivyo tena kwa bei ya ofa. Vinginevyo itabidi ulipie kitabu kulingana na bei yake. Sasa hiyo ilikuwa taarifa ya ofa. Tuachane na ofa, twende kwenye somo letu la leo. Herufi Z ni moja kati ya herufi zile za abjadi, na hii ikiwa ni herufi ya 11 katika alfabeti za Kiarabu. Herufi hii ya Z ina uzito au thamani ya 7 kama inavyoonekana katika jedwali hapo, na thamani yake ya kila herufi hii thamani yake ni 7 au uzito wake ni 7. Lakini hii ni moja kati ya herufi zenye kazi nyingi, ikiwemo mtu anaweza akapata maarifa ya kutambua elimu mbalimbali za ghaibu au zilizofichikana. Pia ni herufi inaweza kufanya mtu akapata heshima kwa watu. Pia herufi hii inatibu maradhi ya mwili, ni kinga wanyama pori. Herufi hii pia ina uwezo wa kuvuta mvua katika eneo lililo na ukame na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa tumeshaangalia vipengele viwili. Sasa leo tutakwenda katika kuangalia namna gani unaweza ukaitumia herufi hii katika kuvuta mvua. Kuvuta mvua. Iwapo kama eneo mnaloishi au katika mji wenu kumekutokea ukame na mnahitaji mvua na imekulazimuni Muhitaji, kwa sababu inawezekana mmepanda mazao alafu mvua ikaenda jumla, mazao yakaanza kukauka au wanyama hawapati maji. Basi utakachokifanya kupitia herufi hii, utamwomba Mungu, utachukua maji kisha utatia katika viganja vyako vya mikono, na vizuri mwe wawili. Utavikusanya viganja vya mikono viwili, utaviwekea maji au mwenzako atakumwagilia maji katika viganja hivyo. Kisha utatia nia kwamba Mwenyezi Mungu, malengo yangu au nia yetu sisi ni kuhitaji utuletee mvua katika eneo letu hili, tuna ukame. Kisha baada ya kutia nia yako ya kumwomba Mwenyezi Mungu, alafu utaanza kuisoma herufi hii ya Z, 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 au kwa namna yote ambayo mwalimu wako alikufundisha herufi hizi zinasomeka, kwa sababu hizi herufi zinasomwa katika matabaka tofauti tofauti. Kuna wengine watafundishwa herufi hii inasomwa hivi na wengine watafundishwa herufi hii inasomwa vile. Kwa vyovyote vile alivyokufundisha mwalimu wako, soma, alafu utairudia kwa mara nyingi sana, hali ya kuwa yale maji yanatoka katika viganja vyako yanabubujika kuelekea chini. Yakiisha anakuwekea tena. Fanyeni jambo hili kwa muda wa dakika 10 au 15. Yaani wewe ambaye umevikusanya viganja vyako na wanakuwekea maji, wewe ndio utakayekuwa unasoma. Yule mwenzako atakuwa yeye anakumwagilizia tu maji katika vile viganja vyako vya mikono, na wewe maji yale unakuwa unayaachia kidogo kidogo kwa ishara ya kuonesha kwamba yanatoka juu yanakwenda chini. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hazitopita siku 7 katika eneo hilo, ila inshallah Mwenyezi Mungu atakuleteni mvua yenye manufaa. Hiyo ni namna ya kumwomba Mungu kupitia herufi ya Z ili muweze kupata mvua. Lakini kuna haja nyingine tena, kwa mfano kuongeza baraka katika kipato. Kipato tunajua ni ile harakati yako unaoifanza ikakuingizia pesa, lakini pesa ina matabaka mawili. Kuna yule anayepata pesa kulingana na mahitaji yake na ikawa haitoshelezi, na mwingine anapata pesa mahitaji yake yanatoshelezwa na nyingine inabaki. Sasa tunamzungumzia yule ambaye anataka pesa apate, lakini pia na kingine apate cha kuweka akiba. Mfano shida yake ni 50,000, ila Mwenyezi Mungu anamjalia anapata 200,000. Kwa atatumia 50,000 aliyoipata, 150,000 ataiweka kama akiba, na mwisho wa siku huyu atajigomboa kiuchumi. Sasa kama unatamani kufika katika level hiyo, cha kufanya ni hivi. Ukihitaji kuongeza baraka katika kipato chako, unatakiwa uchole talasimu ya herufi hii ya Z. Kwa wale wenye vitabu itakuwa inaonekana vizuri na wanaweza wakafuatiliza. Lakini kwa hapa naona kama haionekani vizuri katika picha hiyo hapo. Basi itachorwa talasimu ya herufi Z, kisha talasimu hiyo ikishachorwa, na itachorwa kwa kutumia maka peni nyekundu au wino wa zafarani. Kisha itasomewa majina ya Barati kwa idadi ya mara 41. Kwa wale ambao hawafahamu majina ya Barati, unaweza ukakliki katika chaneli hii katika eneo la search ukaandika majina 28 ya Barati. Zitatokea klipu zangu nyingi sana. Nimefundisha majina karibu takribani yote kwa faida ya pamoja, lakini pia nikafundisha faida ya jina moja moja mpaka jina la 18. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia hapa. Sasa majina haya yana namna, yana taratibu zake za kuyasoma. Kwa hiyo ukiwa na kitabu cha Barati kitakusaidia kukuongoza namna ya kuyasoma, na kama hauna kitabu cha Barati italazimika utafute clip ya kwanza ya utukufu wa majina 28 ya Barati. Ukifuatilia hiyo nimeelekeza taratibu za kuyasoma. Sasa hii talasimu utakachokifanya baada ya kuichora, utafuata utaratibu wa kuyasoma hayo majina 28 ya Barati kwa kuswali rakaa mbili na kufanya nyuradi zake tulizozitaja. Kwa wale wenye vitabu vya namba 1 unaweza ukaenda ukafanya kupekua tu zile kurasa za mwanzo, alafu utaangalia taratibu za kusoma majina haya Barati. Baada ya hapo ukisha Fuata taratibu, utaanza kusoma jina la kwanza mpaka jina la 28, yani ile barati barati, kariri kariri, tatiri tatiri, turan turan mpaka shamkhabaruhu, jina la 28. Unarudia unarudia unarudia. Lakini sasa taratibu ya kusoma utakachokifanya, utakuwa unasoma mwanzoni utasoma majina hayo yote kwa idadi ya mara 11. Alafu utatia nia, Mwenyezi Mungu, nachohitaji mimi hii talasimu pindi nitakapotembea nao mahala popote pale niwapo, ifanye iwe ni sababu ya kunikusanyia riziki zangu, kuniungia mambo yangu yaliyokatika, iwe ni mvuto kwangu katika shughuli zangu, biashara zangu, watu wanikimbilie, nipate kipato kizuri. Tia nia yako ya vile unavyohitaji kwa swala la riziki. Alafu baada ya hapo utarudia tena kuyasoma jina hayo kwa idadi ya mara 10, tena utarudia mara 10, tena utarudia mara 10 mpaka itakapofika mara 41. Ila zile idadi za mwanzo zisome kwa idadi ya mara 11 ndio utie nia. Hizi zingine tatu utakuwa unasoma 10 10, zikishafika 41 utasimama. Sasa unafanyeje? Unaweza ukatafuta ubani mzuri, kwa mfano ubani maka, ubani kandari, au ubani jawi. Hizi ni ubani nzuri zinaweza zikakusaidia katika jambo hili. Kipindi unasoma yale majina, umechoma ubani wako, au kama ni udi, umechoma udi wako, udi sandari. Udi sandari ndio rafiki wa majina haya. Unaona, ndio unakuwa unaifusha pale hii tarasimu katika ule upande uliochora, unaifusha katika ule moshi, unaipitisha pitisha pale, huku unatia manuizi yako mpaka utakapomaliza kusoma. Ukishamaliza sasa kuisomea majina 28 ya Barati, unachotakiwa kufanya, unatakiwa uikunje vizuri ili uweze kuhifadhi katika pochi au katika mfuko, na utakuwa unatembea nayo katika shughuli zako. Hii inakuwa kama azma fulani. Sasa Mungu atajalia, atakukusanyia mahudamu wanaoitumikia hiyo herufi waweze kukusaidia katika shughuli zako. Ndio ile mtu anafanya kazi kidogo, kipato chake kinakuwa kikubwa. Yaani anachokonoa kadogo tu, lakini mzigo unaotoka pale wa maana. Lakini kuna mwingine kumbuka, yupo anafanya kazi masaa 24, anafanya masaa ya mchana, anafanya na ya usiku, lakini kipato bado hakimtoshi. Kwa ni mambo mambo tu, mtu kishajua njia za kupita, fanya hivi fanya hivi, pitia huku, basi mambo yanakaa vizuri. Na nikwambie tu ndugu yangu, katika mafanikio ya kidunia wengi hawafanikiwi tu kwa kusema tu acha nimwachie Mungu atakavyonikadiria ndio hivyo. Hapana, lazima ufanye na wewe juhudi. Ndio maana Waswahili wakasema Mungu na mbio. Unamwomba Mungu lakini na juhudi zinafanyika za kuhakikisha yale majambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo ni njia ya kuongeza baraka katika kipato chako. Lakini faida nyingine ya herufi ya Z ni kuweka au kuwa na kinga ya wanyamapori. Tunamaanisha ni wale wakina simba, kina chui, kina duma, kina fisi, mbweha, nyoka, wale wanyama wote wanaishi porini. Kama unakuwa ni mtu wa mazingira ya porini porini, labda wewe ni mwindaji au ni mtu wa safari safari, na njia mnayopita ni ya porini, sasa huenda ukazuliwa na wanyama katika kipindi fulani. Sasa ukihitaji wanyama hao, utakapopita maeneo hayo wanayoishi wasikuzuru, unatakiwa pia uchore talasimu ya herufi hii ya Z kwa kutumia wino wa zafarani au makapeni nyekundu. Kisha ukishaichora talasimu hiyo yenyewe haisomi chochote, unatia tu nia pembezoni mwa talasimu hiyo, unaandika nia yako kwamba ni kinga dhidi ya wanyamapori wanaozuru. Nahitaji iwe kinga dhidi ya wanyamapori wanaozuru, kwa Kiswahili au kwa Kiarabu au kwa Kiingereza, wewe andika pembezoni mwa talasimu hiyo, kisha utaikunja vizuri. Alafu ukiwa na safari zako za kuelekea mapolini, kama labda wewe ni mtalii au wewe ni muongoza watalii au wewe ni mwindaji au wewe ni mtu tu unapenda kuenda polini katika shughuli mbalimbali, au wewe ni mchana mbao, kwa sababu ndo watu wanaoshinda mapolini, au mchoma mkaa, au yoyote yule anayefanya shughuli za polini polini, au ni msafiri, basi unapokwenda maeneo hayo, chukua talasimu yako hiyo uliyokunja vizuri, ikunje vizuri, weka katika wallet au katika mfuko, nenda. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Hakuna mnyama yoyote atakaye kuzuru. Ni kinga madhubuti dhidi ya wanyama pori. Hayo yalikuwa ni miongoni mwa faida na matumizi ya herufi ya Z. Wale wote waliokuwa wakituma wakiandika comment hapo, shetupe part 2 ya herufi Z, hiyo ndo part 2 ya herufi Z. Nilisahau kama binadamu wa kawaida, nikaenda kufundisha herufi ya sini, nikaenda kufundisha herufi ya shini, lakini kumbe kuna part 2 ya herufi Z ilisahaulika. Na hii imenipa moyo kwamba kumbe watu wako makini katika kufuatilia hizi darasa, maana ingekuwa hawako makini wasingenikumbusha. Ina maana wangekuwa wanajua tu acha tuende, lakini kumbe watu wako makini kufuatilia kipengele kwa kipengele, hatua kwa hatua. Nimependa sana hii, na yeyote ambaye kuna jambo labda somo fulani tulisoma lakini hatukulimaliza anaweza pia akanikumbusha, kwa sababu mimi pia ni binadamu, lakini pia ninakuwa nina majukumu mengine. Kwa hiyo unaweza ukakuta clip ikakaa muda mrefu haijatoka, siku ukitoa unasema leo nikafundishe kitu fulani, lakini kumbe kuna kitu kingine uliahidi utakimalizia alafu hujaja kukimalizia. Kwa kama kuna clip zilizotangulia ambazo hazijamaliziwa, basi mnaweza mkacomment hapo, then tukarudi tena tukapeana maelekezo. Inshallah tukirudi katika herufi ya hizi herufi za abjadi, tutakuja kusoma katika herufi ya swadi. Swadi. Hii herufi ina kazi nyingi nayo pia. Tutaangalia namna gani ya kuweza kuondosha athari za uchawi katika mwili. Kama umelogwa kwa uchawi wa aina yoyote ile, kuna namna ya kuondosha huo uchawi kupitia herufi ya swadi. Lakini pia tutakuja kuangalia namna ya kufarakanisha adui yako kwa jambo lolote. Yaani kama kuna mtu amekuwa na uadui na wewe, unaweza ukamfarakanisha yeye kwa jambo lolote unalolihitaji wewe, basi huyo adui ikawa ni mtihani kwake. Lakini hii ni kazi mbaya, ila inatokeaga kufanyika kwa dharura. Kwa mfano, mtu amekuwa ni adui yako, anakukera, jirani yako anakufuatilia, unaweza ukasema ngoja nimuoneshe kidogo tu dunia inavyotaka watu waishi. Lakini pia herufi ya swadi ina uwezo wa kutoa uchawi wa kulishwa tumboni. Tutakuja kujifundisha namna gani ya kutoa uchawi wa kulishwa tumboni. Lakini pia herufi ya swadi tutakuja kuangalia namna gani ya kufika salama katika safari yako kupitia herufi ya swadi. Unafanyeje ili uweze kufika salama, ima ni usafiri wa basi, treni, meli, ndege, boti, pikipiki au kwa miguu, ila unataka unakotoka na unakokwenda ufike salama. Lakini pia tutakuja kuangalia herufi ya swadi inawezaje kufanya kazi ya kurejesha haki yako kutoka kwa mtu aliyekudhulumu. Mtu kakudhulumu pesa, kakudhulumu jambo fulani, unataka ukirejesha au urejeshe zile haki zako. Unafanyeje kupitia herufi ya swadi? Tutakuja kujifundisha tukikutana na herufi hii katika kipindi kingine. Lakini pia herufi ya swadi ina uwezo wa kumponya mtu mwenye kichaa. Sasa unamponyaje mtu mwenye kichaa? Tukutane katika darasa la elimu ya abjadi katika herufi ya swadi. Lakini pia herufi ya swadi ina uwezo wa kuzima moto wenye kuleta madhara. Hii ni herufi, ni moja kati ya herufi yenye na kazi nyingi kidogo. Lakini pia herufi ya swadi tutakuja kuangalia namna ya kupata ushindi vitani. Kwa wale wenye ni maaskari au unahitaji kupambana na mtu fulani. Lakini pia herufi ya swadi tutakuja kuangalia namna ya kutakasa roho. Kuna wakati roho inachafukwa, kila mtu unayemuona mbele yako anakuwa ni mbaya. Basi utakuja kuangalia namna ya kuitakasa roho yako. Lakini pia kuna namna ya kumhamisha adui yako aende mbali kupitia herufi ya swadi, tutakuja kuangalia inshallah. Kwa leo tutaishia hapa. Kumbuka ofa ni kupata vitabu vyote 10, ila kama utachagua vya mitishamba utalipia 20,000 na vitabu vya dua utalipia 20,000, lakini ukivitaka vyote utalipia 40,000. Kwa inshallah tukutane katika kipindi kingine sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.